Mara baada ya taarifa kutolewa na uongozi wa klabu ya Namungo FC ambao umeweza kutoa taarifa leo mara baada ya kutokea kwa ajali ya mashabiki wao ambao walikuwa wakisafiri kutoka Ruangwa Lindi wakienda kule Dar es Salaam kuishangilia timu yao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni mechi dhidi ya Yanga Sports Club leo tarehe 20 Septemba mwaka 2023. Sasa taarifa hii imeweza kuwagusa watu wengi, lakini ikiwemo bodi ya ligi kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini kubwa zaidi ni kwa timu ambayo inacheza na Namungo FC. Hawa ni Yanga Sports Club ambapo uongozi wa Young Africans umeweza kutoa taarifa ama salamu za rambirambi ama salamu za pole kwa mashabiki waliopata ajali hiyo. Na kwa taarifa waliotoa Young Africans wameweza kuandika, uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa viongozi wa Namungo FC kufuatia vifo vya mashabiki wao wanne waliofariki kwenye ajali ya gari iliyokuwa ikiwaleta Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi yetu utakaochezwa leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa familia zote za wafiwa kwenye ajali hiyo na unawaombea majeruhi wapone haraka, ambao hao majeruhi 16 waliojeruhiwa, kwa sababu watu wa mashabiki wanne wamefariki na wengine 16 wamejeruhiwa. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amen. Hizi ni taarifa kutoka katika uongozi wa Young Africans ambao wametuma salamu za rambirambi kwa mashabiki wanne wa Namungo FC waliofariki dunia huko Ruangwa Lindi, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, wakisafiri kutoka huko kuja Dar es Salaam kushangilia ya timu yao walipokuwa wanacheza ama kwenda kucheza na Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo unaoanza majira saa 1 kamili usiku ndani ya dimba la Azam Complex. Mileto mwana michezo wako alio Super Defenders wa kunita ripota Mashishu TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko napatikana kwa jina moja la official Mutra Msamaji, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.